Basi tunaingia kwa neno la siku ya leo, vile Yesu ametumana kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno la leo ni kuhusu kujitenga na watu wa kukuvunja moyo, to avoid discouraging people. Haleluya. Mara nyingi ukikaa na watu wa kukuvunja moyo, unaweza kosa kufikia baraka zako na mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuvunjwa moyo, ama wakati unaona mtu anasukuma anakwambia maneno ya kuvunja moyo, ni spirit fulani inasukumwa katika maisha yako. Sema amen. Discouragement, it's a spirit, ambapo mwanadamu akitamka neno ya kuvunja mwingine moyo, the spirit inaanza kuact. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata ya kwamba shetani amepata nafasi kwa hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kuavoid wale watu ambao kila wakati ukikutana nao wanakuvunja moyo, wanakwambia, wanaona ni kama hautafanikiwa. Akija kwa biashara yako anakwambia, mi naona hii biashara yako haiwezi endelea. Haleluya. Akiwa kwa nyumba yako anakwambia, watoto wako ninaona ni kama hawataweza pita mtihani, ninaona ni kama hawatafanikiwa. Kwanza huyo kijana wako ni kama hataenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anaponena mambo kama hayo ya kukudiscourage, na wewe ukose kusimama kinyume na yale maneno, mara nyingi huwa inafanya kazi, na ule mtu atarudi kwako aanze kukwambia, si nilikuambia, si nilikuambia biashara hapa hautafaulu, si nilikuambia. Kumbe wakati ule alinena, basi na ukakubaliana na yeye, shetani alipata nafasi ya kufuata yale maneno ili kutimiza kile ambacho kimenenwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwingine anaweza kuja kwambie, ai, mzee wako mimi naonanga hakupendi. That is a spirit imepandwa tayari hapo hapo. Kama wewe uko weak katika spirit, katika wokovu, utaanza kuona mzee hakupendi na ile roho inapata nafasi, na unasukumia ule mzee wako kutokupenda, na unapata ya kwamba ameanza kubadilika. Mlikuwa mnaishi vizuri kwa furaha, lakini sasa mambo yamebadilika kwa sababu umekubaliana na the spirit of discouragement. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine watakwambia, sioni huyu mzee wako ni kama ni mwaminifu, mi naona ni kama ana wanawake wengine. Hata wataanza kukuuliza, sasa hii tunaongea, we unajua ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajifanya tu kwa uso wako anakupenda, lakini nikimtazama hivi ana macho ya ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama hao wakatae katika familia yako. Sema amen. Hata wanaume, ukutana na wanaume kama hao, wanawaambia, naona huyu mke wako ni kama ana wanaume wengine, ni kama kuko hivi na vile. Yaani unakuwa discouraged when unapokubalia yale maneno kuingia katika spirit yako, yaanze kufanya kazi, unajipata shetani amepata nafasi na kile kilikuwa kinanenwa kwako kimetimia, na baadaye unaanza kusema na niliambiwa, na huyo mtu kweli aliniambia. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye, baada ya action kutendeka, Labda mumeachana, labda biashara imeharibika, labda mambo imeenda vibaya. Hapo ndio una realize ya kwamba kuna spirit ulisukumiwa ambayo ilikuja na shetani ikaharibu kitu chako ambacho kilikuwa ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Discouragement inaweza bomoa biashara kubwa, inaweza haribu familia ikiwa na upendo mkubwa sana na iwe destroyed. Bwana Yesu asifiwe. That spirit ya discouragement inaweza sababisha hata utoke katika wokovu, uanze kudharau wokovu wako, mwisho wake ujipate umerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Okay, neno la Mungu inasemaje katika kitabu cha Wathesalonike 5? Wathesalonike wa kwanza 5 mstari ni wa 11. Wacha tusikie neno la Mungu inasemaje mahali pale. Neno la Mungu inasema hivi: basi farijieni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Pale neno la Mungu inasema tufarijiane na kujengana. Bwana Yesu asifiwe. Kufarijiana ni wakati unatia mtu moyo. Kujengana ni wakati unamuencourage, unampa mawaidha mazuri, unamjenga, unamwambia inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiona ni kama umeenda chini katika imani, anakwambia endelea, manake itafanikiwa. Endelea, manake hii itatendeka. Endelea, manake Mungu wako tayari kukushika mkono katika majaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mapenzi ya Mungu ni kwa ajili tuweze kujengana, lakini si kuvunjana moyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wako na that spirit ya kuvunja wengine moyo. That's why unastahili kutengana nao, na watu kama hao wanaokuvunja moyo, wanaonena opposite ya kile unatarajia, basi huwa wanatumika na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sioni vile ukiwa Mungu akiwa ndani yako utakuwa unavunja wengine moyo kwa kile wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi Mungu anapenda watu ambao wako tayari kutia wengine moyo. Mungu anataka utembee na watu wanaokutia moyo, wanaokutia nguvu, lakini si watu wanaokuvunja moyo, wanaokuuliza uokovu ni wa nini? Huu wokovu haukusaidii, mi naona unateseka, wachana na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Ayubu wakati moja, wakati alikuwa anateseka, mke wake alijaribu kumvunja moyo, akamuuliza umeshikana na huyu Mungu wa nini? Na vile uko na vidonda, vile unateseka, si utukane huyu Mungu, we ukufe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu akamwambia hapana, tulikuja hapa duniani uchi na tutarudi tukiwa uchi. Na akamwambia Yesu kumtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akakataa kuvunjwa moyo. Ukiona that spirit ya kukuvunja moyo katika wokovu, kukuvunja moyo katika kuingia katika nyumba ya Bwana, kemea kama shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine unaweza ambia mtu kitu ulikuwa unataka kufanya, lakini majibu yake inakuwa ni ya kukuvunja moyo, ni ya kuharibu. Ndio maana si vizuri kuambia watu kile unachohitaji kufanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio vyema kuambia kila mtu kila kitu ambacho umepanga, manake utamwambia nasikia niko na wito wa kuanza biashara, hata kuangalia aseme huyo huwezi, hiyo unachoka bure tu.
Kama ni biashara, achana nayo. Na labda ungeenda mbali kwa hiyo biashara, lakini ule mtu anakuvunja moyo, unaachana na mambo ya kuanza biashara. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara nyingi hata si vyema kuuliza watu wa dunia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Si wote wabaya, kuna wengine ambao watakuelekeza, lakini wengine watakuvunja moyo. Sema amen. Utawaambia, utaenda kwa uambie, mimi nataka kuanza biashara ya kuuza kuku. Atakwambia hii wachana nayo, hii haitakusaidia. Na yeye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia hii ni ngumu, hii uwezani nayo. Sasa unashangaa mbona yeye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanauza hizi vyombo town, wanauza speakers, mics, nini. Nikamwambia ningetaka nianze hii kazi ya kutoa vitu nje, instruments nauza Kenya. Kaniambia oh, yeah. Tafuta biashara ingine, hii hutaezana nayo. Ai, yana anani discourage badala kuni encourage. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni roho shetani anaitumia sana kuharibu destiny za watu. Sema amen. Inaharibu mpaka destiny za watu. Ulikuwa uwe na kitu kizuri sana katika maisha yako, uanze jambo nzuri sana ambayo itakuja kufanikiwa, lakini watu wanakuja wanakudiscourage, unaachana nayo. Wakati tulianza huduma pale juu ya room ya 10 by 10, kuna watu walini discourage kadhaa, walikuja kuni discourage, lakini nikatambua hiyo roho na nikaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Wa kwanza aliniambia, nilipomwambia nimeanza huduma, kanisa inaitwa Jesus Love Ministries, nimeanza kuhubiri. Haya, akaniambia, umeanza Na vile saa hii tunaanza msako wa kusaka makanisa ambayo haina barua. Uko na barua? Sina. Ai, sasa ile msako inakuja. Nikaona huyu anani discourage. Sema amen. Mwingine alikuwa pastor akakuja akaniambia, umeanza huduma? Nimeanza Patasia, niko pale. Akaniambia, ungeanza mahali pengine. Hii Tasia inakuanga ngumu, anga yake ni ngumu. Hapa utaweza, hapa uwezi. Heri utafute mahali pengine uanze. Nikatambua hii ni ile roho. Nikasema kwa moyo wangu, aliyenituma Tasia atafanya hiyo anga kuwa nyepesi. Haleluya. Na tutapenya kwa jina la Yesu Kristo, na kwa hakika imetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Katana na roho ya kuwa discouraged. Hiyo ni spirit na ni pepo na ni shetani huwa ametumwa kuja kuharibu mipango yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukasome pale Proverbs, Methali 18, tusikie neno la Mungu linasema namna gani hapo. Methali 18 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Sema amen. Basi methali hapa inaongea kuhusu uwezo wa ulimi, the power of tongue. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule mwanadamu ametamka jambo, liwe nzuri ama baya, kuna ile roho, either the Holy Spirit or evil spirit, ambayo husimama na kuandamana na ile neno. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kama umejinenea maneno ya kushindwa ama umenenea mwingine, the spirit ya kushindwa huanza kutafuta nafasi ikifuatana yale maneno umejinenea ama kwa ule ambaye umemnenea maneno ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.
That means wakati unaongea maneno ya kujidiscourage, manake kuna wengine pia wanajidiscourage, wanasema ai, mimi naona hiyo siwezani nayo. Hiyo word itaandamana na ile roho umeitamkia ya kushindwa. Sema amen. Ukisema amen, naona hiyo sitaweza. Hiyo. Unajua kuna kitu unaweza sema uwezi kwa sababu akistahili kwako. Sema amen. Na ni kweli, labda mtu amekwambia ningetaka tufungue bar, na wewe unamwambia hiyo siwezi. Hiyo naona siwezi. The spirit imesimama, the Holy Spirit, kumaanisha wewe umekatana na kitu kibaya. Lakini kuna kile kinaweza kuwa ni kitu kizuri, labda ni kuanza biashara nzuri, na unasema naona hiyo siwezi. Kama ilikuwa ni kitu kizuri kwako cha kuleta faida kwako na ni mapenzi ya Mungu, nao wakati umesema hauwezi, the evil spirit, manake Roho Mtakatifu anajua unaweza. So Roho Mtakatifu hatakuwa pale, the evil spirit ita take over na kuanza kuzuia usikawai weza hata siku moja. Manake ulisema huwezi. Ulisema mimi siwezani na ndoa. Unajua watu hujitamkia tu bila kujua, hivyo tu. Maneno madogo madogo tu yanasababisha shetani kupata nafasi na kuzuia mafanikio yako. Maana ulisema mimi siwezani na ndoa, mimi siwezi, siwezi kuoa, siwezi oleka, siwezi anza biashara, siwezani na hii. Kwa hivyo ni vizuri usitamke maneno kiholela holela. Kwanza fikiria unatamka juu ya nini. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Mimi najua umeanza kuona yale ulijitamkia ambayo haistahili. Sema amen. Haleluya. Yesu alijua kwamba kuna maneno ya kudiscourage watu, na wakati yale maneno yanapotamkwa yanakuja kuharibu. Those words za kudiscourage maisha ya kudiscourage or to discourage other person, basi zinapata nafasi kuharibu kitu kizuri. Kitu ungepokea kizuri kinaharibika, mambo mazuri ungeyapokea unakosa kuyapokea kwa ajili ya kutamka tu, manake maneno yana nguvu. Sema amen. Kwa hivyo usione mtu amekuja kwako kwa biashara anakuuliza, hii unawezana kweli? Mimi naona uwezi. Kemea hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Hati mimi naona uwezi. Alafu anaenda na alafu unaitake a very simple word. Una take kama a very simple word. That is not a simple word. Already hiyo neno shetani ameanza kutafuta nafasi vile na wewe utakubaliana nayo ianze kufanya kazi, ushindwe na kile ulikuwa unafanya kizuri kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Don't take every word to be simple kwa maisha yako, so long as umeokoka. Be careful nani anakutamkia, anatamka nini kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe jua njia ya kujibu kukatana na yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mwenyewe be careful kwa maneno unaojitamkia, manake itatafuta nafasi. Ukianza kusema mimi ni wa kuteseka tu, basi ati mimi ni wa kuteseka tu, maneno inaanza, shetani anaanza kutafuta nafasi kwa sababu umejitamkia hiyo ili uanze kuteseka. Haleluya. Unastahili kujitamkia maneno ya kubarikiwa, maneno ya kuinuliwa, maneno ya kushinda katikati ya majaribu. Unasema nitashinda kwa jina la Yesu Kristo, nitakuwa mshindi. Yesu ataniongoza, Mungu anajua, Yesu atanitetea. Haleluya. Hata hii ya kusemanga Mungu anajua ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuuliza unawezana na hii, naomba Yesu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Tayari umeshinda shetani unapojibu hivyo.
Haleluya. Basi Yesu anatafuta watu walio tayari kufuata njia zake vile inavyostahili kwa kutamka maneno kwa njia inayofaa, ili Mungu apate nafasi ya kutenda makuu katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wengi wanapitia shida nyingi kwa ajili ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanapitia financial problem, health problem, wengine imani imepotea kwa ajili ya yale mambo wanaopitia. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kila maroho yanayojiinua kwa ajili ya maisha yako kukudiscourage. Don't compare yourself to other person. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine hicho kinaletanga shida, unaanza kusema hii fulani tulikuwa tunasoma na yeye, sasa anajenga ghorofa, mimi sina. Ai, kweli nimeisha. Unasikia? Kweli siwe. Hiyo neno shetani anaanza kuifuata. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kuencourage yourself na useme kile Mungu amenipa sahihi, kinaonekana kinafaa kwangu, manake mahali nimefika ni kwa uwezo wake. Na unasema bado nitainuliwa, bado nitabarikiwa, bado nitapokea mafanikio yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ulikuwa unasoma nao, ukiona napita na gari, mwingine ndio amepita, mwingine ako na harusi kubwa, mwingine unasikia ako ng'ambo. Don't be discouraged. Ile njia unaopitia, Mungu ndiye anajua unapitia hiyo kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano wakati ujao huo umefanikiwa kuliko hao unaona walitangulia kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unapo discourage yourself na kuona sasa umeisha, sasa hautafanikiwa, mpaka umejichukia, mpaka imefika wakati unauliza, si mamangu angezaa tu wheelbarrow hiyo inambebea maji. Sasa unaharibu kila kitu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hii maneno ya kunena kulizanga mtoto na wewe nilikuzaa wa nini? Hata una faida kwangu. Wewe achana na hii maneno. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hiyo ni kusababisha shetani kupata nafasi kwa watoto wako. Labda huyo mtoto ndiye atakuja kusaidia wakati ujao. Labda huyo mtoto atatumika na Mungu kwa ajili ya mabradha wake na masista wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo basi maneno ya kudiscourage wengine, maneno ya kudiscourage yourself, maneno ya kudiscourage watoto wako, kataa kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuona Mungu akitenda. Manake wakati unapoamini na kutamka maneno mazuri, maana maneno iko kwa ajili ya kuponya vidonda. Maneno mazuri ni kwa ajili ya kubariki na kukatana na maroho machafu yanaweza nchini wake kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tusome pale Ephesians chapter 4 verse 29. Waefeso. Tusikie nayo neno la Mungu linasema namna gani. Waefeso 4:29. Waefeso 4:29. Neno la Mungu linasema hivi: neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo njema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Haleluya. Basi neno la Mungu linasema ya kwamba neno mbaya isitoke vinywani mwenu. Tusikubali maneno machafu kutoka kwa vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukatoe lililo njema wakati wote, ili likafae mwenye kuhitaji. Yule anahitaji ile neno likamfae, hata kama wewe ni wewe mwenyewe tu. Usijitamkie maneno mabaya, jitamkie maneno yanayokufaa kwa maisha yako. Haleluya. Utaona ushindi, utaona baraka.
Utainuliwa, Yesu atatenda kwako na Mungu atajitukuza kwa ajili ya maisha yako. Manake watu wengi, many people are already fighting silent battles in their families, finance, health and faith. Hallelujah. So when you speak harsh words, criticize carelessly or compare people negatively, we may push them deeper into discouragement. Hallelujah. Wakati unaponenea watu, watoto wako, unaambia mtoto wewe mjinga, wewe hata uelewi, wewe hata ufai, unamdiscourage. Anakuwa discouraged. Neno la Mungu inasema jinsi ujionavyo ndivyo utakavyokuwa. So umediscourage mtoto, naye kwa sababu labda hajaokoka, hajui ukweli, naye anajisaidia kuwa discouraged zaidi. Na unapata ule mtoto maisha yake ingekuwa mzuri, lakini imekuwa mbaya. Sema amen. Hata kama unaona mtoto wako haendi vizuri, mwambie utaenda vizuri. Mungu atatenda, Mungu atabariki maisha yako, anga yako itafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiona mambo haiendi vizuri, mzee amefutwa kazi, mwambie utapata kazi ingine na utabarikiwa na utainuliwa. Wakati unapo encourage, naye anapata courage, na those words zinaanza kufanya kazi, zinaanza kumtafutia kazi ingine, anga yake inafunguka, anabarikiwa na anainuliwa. Sema amen. Lakini si ati amefutwa kazi, unamwambia si nilikwambia, ndio maana unakaa mjinga tu. Mnamdiscourage zaidi. Sema amen. Haleluya. Hata mwingine unaona anakuja kwako anakuambia, hebu nitafutie 200. Na unamuuliza, ndio maana nilikwambia wachana na wokovu. Wokovu haikusaidii. Unaona unamdiscourage zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu apendezwe na watu wa kudiscourage wengine or to discourage themselves. Haleluya. Mungu anataka watu wanaji encourage, wanasema kwa hakika najua Mungu atatenda. Yaani unajitia moyo hata kama unaona mambo inaharibika, wewe zidi kujitia moyo, na kama ni mapenzi ya Bwana Yesu Kristo atatenda kwako, milango itafunguka, baraka zitafunguka, neema ya Bwana itazidishwa kwa maisha yako, na Bwana Yesu atatenda katika maisha yako. Sema amen. Unajua kuna kitu kizuri kama Mungu anafurahishwa na mtoto wake hata wakati wa majaribu. Sema amen. When you encourage yourself wakati ule wa majaribu, Yesu anafurahia sana na anatenda makuu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kusikiza maneno yako, yale unayoyanena yawe ni maneno ya kukujenga, yawe ni maneno ya kukuinua in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, kataa kila roho inaonjinua discouragement, maneno ya kudiscourage yourself. Kataa in the name of Jesus. Sema utaweza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu akipenda hata kuinua. Sema Bwana Yesu akitaka hata kubariki, hata kuinua in the name of Jesus. Hallelujah. Usikubaliane na watu wanaokuvunja moyo, wanaosimama kinyume na ndoa yako, wanaosimama kinyume na watoto wako, wanaosimama kinyume na maisha yako. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe simama na neno la Bwana Yesu Kristo ya kwamba yeye ni mshindi wakati wote. Kukiwa na mazuri, kukiwa na mabaya, utakuwa mshindi in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamekuja kwako wakakwambia heri waachane na hii kazi, maana ninaona ikusaidii, na ako serious. Hata wengine Sijui kweli wanatumika na shetani namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine wanakuambia wachana kwenda kwa hiyo kanisa, eh? Kuja nikupeleke kwa mganga. Yaani mtu anaweza ongea maneno kama hiyo kwako, kukudiscourage, kukuonyesha huyo Mungu hawezi, ati ni kama ndio waganga wanaweza. Katana na hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa Bwana Yesu Kristo, yote inawezekana kwake. Na kile ambacho ni kigumu kwa mwanadamu, kwa Bwana Yesu Kristo kinawezekana. Sio neema itawale juu ya maisha yako. Kuanzia siku ya leo, simama kwa ujasiri. Katana na maneno ya kukudiscourage kwa maisha yako. Katana na maneno, kila neno linalo discourage maisha yako, simama kinyume na hiyo neno. Simama na Bwana Yesu Kristo ili apate nafasi kwa maisha yako, ili atende mambo makubwa katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kusikiza kile tu kinakusaidia. You should listen to what is helpful for you, for building you. Yeah? Kile tu kinakujenga, sikia hiyo tu. Hiki kingine cha kukuangusha, kemea kama shetani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi walisimama wakasema tutafunga kanisa, hatutafanikiwa, tumefukuzwa Tasia. Tukasimama kinyume na hayo maneno, tukasema tutasimama kwa jina la Yesu Kristo, tutamiliki Tasia in the name of Jesus. Haleluya. Na kweli tumemiliki, tumemiliki. Na kuna pesa tulikuwa tumeweka mahali kwa ajili ya kununua uwanja ama kujenga, no, lakini tukakataa maneno ambayo yananenwa mengi ya kutu discourage, tukakatana nayo na Yesu akatenda mambo makubwa. Simama kwa neema ya Yesu Kristo ili atende katika maisha yako. Simama mbele za Bwana, mwambie Yesu, niko hapa, nimekataa kuwa discouraged, nimekataa kila roho inayosimama kinyume na maisha yangu in the name of Jesus. Hata kama maneno itanenwa mengi namna gani, sitakubaliana nayo. Hata kama wanadamu watafanya nini, I will not be discouraged, bali nitakuwa encouraged kusimama na Yesu Kristo. Manake wakati wote yeye ni mshindi, anatenda mambo makubwa, anatengeneza mito jangwani. Hapo panaonekana hakuna kitu, Yesu atafanya kuwa na kitu in the name of Jesus. Hallelujah. Mwamini Yesu, inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie niko hapa, najua unaenda kutenda, najua unaenda kunibariki, unaenda kunipea kazi nzuri, unaenda kunipea ndoa, unaenda kunipa watoto. Simama ukisema hayo maneno yote kulingana na vile unavyohitaji kwa Bwana Yesu Kristo. Mwambie niko hapa, ninajua utafungua njia mahali kunaonekana kuna njia. Yesu unaenda kutenda, unaenda kufungua milango. Sitasikiza maneno ya wanadamu wanaosimama na kutu discourage, wanaosimama kinyume na kazi ya Bwana Yesu Kristo. Sitasikiza maneno ya wanadamu wanaosema ya kwamba hatutaweza, wanaosema ya kwamba tutaanguka, hatutasikizana nao. Tumekataa hayo maneno, hiyo roho inaorushwa kwa anga ya kwamba tutafunga huduma, tunaikamata, tunaishika mateka, tunaiteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Maneno yote yanayonenwa kwa anga ya kutabiriwa ya kwamba hatutafanikiwa, hatutaendelea, yote tunayakamata, tunayashika mateka, tunayavuta kwa anga zetu, tunayatupa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tabiria moto kwa anga yako, katana na maroho ya kudiscourage wewe, katana na kila maneno machafu, maneno uliyojinenea kudiscourage yourself, katana nayo. Vuta kwa anga yako leo, vuta kwa anga yako. Bwana nakuita siku ya leo, maneno ya ku discourage ourselves, nimekataa hayo maneno, nimeyakamata, nimeyashika mateka katika jina la Yesu Kristo. Kila neno naweza kuwa nimenena kujishusha, nimevuta kwa anga yangu, metabiria kuinuliwa, metabiria kubarikiwa, metabiria neema ya Bwana ikatawale, Na nguvu za Mungu zikatawale kwa wingi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Bwana, asante Yesu, najua utatubariki, najua utatuinua, najua unatuwazia mema, najua wakati wote wewe ni mshindi. Bwana, tushindanie, tupiganie, tuongoze Bwana. Asante Baba wa mbinguni, kila roho inaweza kuwa imesimama kinyume, tumeikataa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, naomba na kuamini.